Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Anayeongea hapa ni Veronica Lucas. Hii ni Online Church. Kama ni mara yako ya kwanza, ninakukaribisha sana ndugu katika Kristo. Leo Bwana Yesu alitaka tuongelee baadhi ya mambo katika safari ya wokovu. Hivyo tumkaribishe Roho Mtakatifu kwa maombi ili tusitumie akili zetu tunapofikiri katikati, au nisitumie akili zangu, bali Roho Mtakatifu akamate kinywa hichi niweze kuongea yale yote ambayo ameyakusudia siku ya leo. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, uketie mahali pa juu palipoinuka, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, tazama watoto wako tumekusanyika hapa kama unavyotukusanya siku zote. Tunasema asante, sifa, heshima na utukufu vyote tunakurudishia wewe, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu tunakuinua, tunaishusha miungu yote mingine, maana haina umuhimu wote mbele zetu. Baba, tunakupa sifa, heshima na utukufu. Tazama tunamwalika Roho Mtakatifu mahali hapa akapate kuniongoza kuyasema yote ambayo umeyakusudia kwa kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo. Nafunga kila milango ya uovu, nafungua Baba network ya mbinguni rimoshatariabaseketebosheketerebosa taramasanda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mkuu hai, ninagongera muhuri wa Roho Mtakatifu. Nimeomba hayo yote na kuamini, amen. Ndugu katika Kristo, leo Roho Mtakatifu alitaka tuzungumzie kuhusu umakini katika kuyashika maagizo anayoachilia Mungu Roho Mtakatifu. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo hilo ndilo Roho Mtakatifu atalitaka tuzungumzie hapa siku ya leo. Haleluya, mtu wa Mungu. Ndugu katika Kristo, kama tunahitaji kumiliki ule urithi katika Yerusalemu mpya, ni lazima tukamilike katika utakatifu. Ni lazima tuyafuate na kuyaishi maagizo yote anayoachilia Roho Mtakatifu. Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana Yesu Kristo anasema na kila mtu ambaye anahitaji kuingia ile Yerusalemu mpya. Tukihitaji kuingia Yerusalemu mpya ni lazima tufuate maagizo yote anayoachilia Roho Mtakatifu, tuyatii na kuyaishi. Haleluya. Taifa takatifu linaenda kugawanywa. Bwana Yesu Kristo anahitaji kila mtu ambaye anahitaji kuingia katika ile Yerusalemu mpya anahitaji kubeba msalaba wake kila siku, haijalishi circumstance, as long as ni Roho Mtakatifu amelithibitisha, unatakiwa kubeba msalaba wako kila siku. Haleluya. Mbinguni ni njia jembamba kama neno la Mungu linavyotuambia, mlango ule ni mwembamba, na wengi watatamani kuingia lakini hawataweza. Ni kwa sababu gani? Huku tunapoelekea tupo mwishoni kabisa, ni kipindi ambacho upendo wa wengi umepoa. Sasa kama kweli unampenda Mungu, basi utamtii Roho Mtakatifu. Na ukiangalia hali tuliyopo sasa hivi katika kanisa, watakatifu wengi wanasema tu kwa mdomo kwamba nampenda Bwana Yesu, ninampenda Bwana Yesu, lakini kiukweli Mungu anaona hakuna upendo, kwa sababu kama ungempenda Bwana Yesu Kristo ungemtii yule Roho Mtakatifu ambaye ameachiliwa, ambaye anaachilia maagizo. Mbinguni hakitaingia kichafu. Ule ni mji mtakatifu, wanaingia watakatifu, na ndio maana Bwana anakimbiza sana, anaachilia mafunuo, anaachilia injili iliyokaza, ili mradi watu wakapate kusikia na kuacha. Yaani anatuma watu, anasukuma watu wengi, muda umekwisha. Anafanya kasi kusomba wengi ili waweze kuurithi ufalme wa mbinguni, lakini watu wanaosi kama ni mchezo. Wanavyokuja watumishi wanapaza sauti, nahisi kama ni mchezo. Tunaona kwamba yani huyu yamkini huyo mtumishi ni mwenyewe tu shauku zake, ni mwenyewe tu mawazo yake, ni mwenyewe tu nguvu zake, kumbe ni Roho Mtakatifu. Yamkini unaomba unatoa pepo, ndugu yangu, unaweza ukatoa mapepo. Unaweza ukawa unanena kwa lugha, hizo zote ni hatua, hujakamilika bado. Na ndio maana Mungu anazidi kutumia watu, atatumia, atamuinua huyu kuleta hichi, atamuinua huyu kukwambia hichi, atamuinua huyu kurekebisha sehemu fulani, tu viungo. Kwa hiyo tunapiga hatua, hatujakamilika. Sasa kama kuna hatua ambayo umefikia hutaki kusonga mbele, hapo ndipo itakuwa tanzi kwako. Bwana Yesu Kristo atakuja kunyakua kanisa, hutaenda mtu wa Mungu. Kule ni mahali patakatifu. Kazi ya msalaba haikuwa kazi rahisi. Bwana Yesu Kristo alisema kikombe hiki kiniepuke. Haikuwa kazi rahisi. Haikuwa kazi rahisi hata kidogo. Lakini kuna watu leo hawataki kubeba misalaba yao. Wanafanya wanavyojua wao. Kwa nini hatutaki kujikana? Kwa nini hatutaki kubeba misalaba yetu? Nani atubebee kama sisi si wenyewe hatutaki kuibeba misalaba yetu? Nani atubebee? Bwana Yesu Kristo alishafanya kazi yake pale msalabani. Imebaki sisi kubeba misalaba yetu. Sasa kwa nini hatutaki kubeba misalaba yetu? Mnafikiri tutaingia mbinguni kirahisi rahisi? Hapana. Lazima wenye nguvu, sio walegevu, wenye nguvu wanaoweza kupitia changamoto.
Kuna watakatifu wengi wanaenda katika mstari mzuri, lakini linapokuja jaribu unakuta wote wamedondoshwa chini, wamerudi nyuma. Ni kwa sababu gani? Hawana nguvu, hawana nguvu ya kustahimili. Na hizi nguvu hatuzipati kwengine, ni kwa Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayetutia nguvu. Sasa kama hatuwezi kumsikiliza, kama hatutaki kumsikiliza, hizo nguvu tutazipataje? Lazima tumtii yeye, ndipo tuone nguvu za Roho Mtakatifu zinafanya kazi katika maisha yetu. Lakini watakatifu wa sasa hivi wako wameweka misalaba yao chini. Wanataka kila kitu uhuru. Alafu wanazidi kujidanganya, wanavyoona kwamba mambo ya mwilini yanaenda, wanavyoona kwamba wanaombea pepo inatoka, mekazana na mifungo. Watu wa Mungu, mifungo bila utii ni kazi bure. Mifungo bila utii ni kazi bure. Haleluya, mtu wa Mungu. Utakazana kufunga tatu kavu, utakazana kufunga sijui mbili kavu, moja kavu, saba kavu, lakini kama utii, ndugu yangu, katika kipindi chote utafunga huo mfungo, utakusanya nguvu za kutosha. Kuna watu waliingia mifungo kavu, nguvu za kutosha, lakini kama kuna ule mlango ambao umeuacha, adui atapenya tena baada ya mfungo, atakunyonya nguvu zote. Nilikuwa namuuliza Bwana Yesu hapa kupitia Roho yake Mtakatifu kwamba anipe kibali cha kusema hiki kitu. Mimi katika safari yangu yote ya wokovu sijawahi kufunga kavu. Yaani sijawahi kufunga kavu. Naongea hivi yamkini uamini, muulize Roho Mtakatifu atakushuhudia. Sijawahi kufunga kavu. Yaani hata ile moja kavu sijawahi, sijawahi. Kinachonisaidia ni kutii. Roho Mtakatifu amenifundisha kwamba utii ni bora sana, na utamwona Mungu kwa viwango vikubwa. Sasa what happened kama nikija kufunga hizo kavu zitakuwaje? Hapa sijawahi kufunga hata moja kavu. Mifungo mingi tangu nimeanza ni masaa 12. Ni masaa kama kwa mfano ni matatu hivi, hivyo. Masaa kama hivi anacheza hapo kwenye matano saba, sijawahi kufunga kavu. Sasa mtu wa Mungu jiulize wewe, umefunga kavu, na sio mara moja, sio mara mbili, unakuta often unafunga kavu kabisa nyingi, bado umeshikilia makando kando ambao Roho Mtakatifu anaweka mkazo kwamba tuyaache. Tatizo ni nini? Tatizo ni moja tu, utii. Sasa tunahisi kwamba kufunga sana ndipo kuna kufanikiwa. Ndio, kuna vitu vitakatika, lakini kama kuna mlango haujafungwa, na ndio maana Roho Mtakatifu anasisitiza katika kufunga milango, utarudi pale pale, utashikiliwa pale pale. Haleluya, mtu wa Mungu. Sijawahi kufunga kavu. Sio nasema kwa kujitapa, ninakushuhudia hivi uone kwamba tatizo lipo wapi kwa watu wengi. Maombi sana bila kutii ni kazi bure. Haleluya. Maombi mengi bila kutii ni kazi bure. Haleluya, mtu wa Mungu. Vifungo vingi bila utii ni kazi bure. Bwana Yesu Kristo alikuwa mtii mpaka mauti. Haleluya. Yaani jaribu kuwa mtii, afu fanya hiyo kavu hizo unazozifanya, hutakuwa mtu wa kawaida. Hutakuwa mtu wa kawaida. Watu watakushangaa sana. Watasema hata huyu mtu maybe anazidisha, au huyu mtu sio mtu wa kawaida. Wengine watakuita hata ni pepo. Sasa lazima utofautike, lazima utofautishwe. Yaani mtu akikuona hivi, tunatambulika. Mtu akikuona anakuona kabisa huyu mtu ni mtakatifu kuanzia muonekano wake. Sasa mavazi tu, mtu ukimwangalia mavazi ni shida, kasoro. Kasoro zipo kibao, milango ipo katika mavazi. Watakatifu wengi tumekamatwa katika mavazi, katika vyakula. Hivi vitu ambavyo tunavifanya katika hekalu la Roho Mtakatifu ni vitu ambavyo Roho Mtakatifu yupo serious sana. Na ndio maana tunasisitiziwa mambo ya vyakula, tunasisitiziwa mambo ya mavazi. Ni kwa sababu gani? Ni vitu ambavyo tunaweka katika nyumba ya Mungu, hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa Bwana ameshasema atakayeliharibu hekalu la Roho Mtakatifu naye ataharibiwa. Sasa usije ukawa unanyoshea watu vidole, unanyoshea wanawake, yule kaeka tattoo, yule sijui kapaka ina, huyu katoboa, huyu ameweka nywele dawa. Tunawasemaga sana, tunanyoshaga sana vidole. Ungali sisi wenyewe tunaweka mavazi. Unapoweka mavazi ya miungu katika hekalu la Roho Mtakatifu, wewe nao umeliharibu, kwa sababu hakuna mchanganyo kati ya nuru na giza. Hakuna. Yamkini ulikuwa hujui. Sasa leo Bwana Yesu Kristo anataka utambue hili. Unapoweka mavazi ya miungu katika hekalu la Roho Mtakatifu, wewe naye unaliharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Huna tofauti na yule anaoweka nywele dawa, huna tofauti na yule anayepakapaka makeups. Wote ni vitu vya miungu vyote. Mbinguni kule kuna utaratibu, na huo utaratibu Mungu anataka tuanze kuishi hapa tukiwa duniani. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kuingia ile Yerusalemu mpya, wewe ambaye unataka kurithi, kukumiliki ule urithi ambao umetengewa, Lazima umsikilize Roho Mtakatifu, hakuna njia nyingine, hakuna eh? Hakuna kusema sijui nitafunga sana ndipo nitaingia kule, nitaomba sana. Yaani usipokuwa mtii hapo tu, wengi sio watii eh? Wengi sio watii eh? Lakini wengi hata huyo Roho Mtakatifu hawamsikilizi, wanasikiliza mawazo yao, wanasikiliza shauku zao na tamaa zao za mwili, ndizo hizo wanazozitimiza. Lakini baadaye kwa kinywa wanasema tunampenda Mungu, tunampenda Bwana Yesu Kristo. Sasa hiyo haipo hivyo eh. Unatakiwa uwe na upendo wa kweli eh. Sasa ni cha ajabu au ni huzuni sana kipindi hiki tulichopo, watakatifu wengi hawana upendo wa kweli, wamemwacha ule upendo wa kweli kabisa wa kujitoa, wa kufuata maagizo yote wameacha. Ehe, wanafanya yale vitu ambavyo wanaona kabisa hivi vitu ndivyo mimi ninaviweza, au hivi vitu ndio hivyo mimi navipenda. Ehe, lakini hivi vitu ambavyo kabisa kujikana, wengi hawawezi kujikana. Haleluya, wengi wameshindwa kujikana. Sasa Bwana Yesu Kristu anasema na wewe ambaye unahitaji kuingia Yerusalemu mpya ambao unahitaji kujikana, unahitaji kila siku ujitwike msalaba wako, ambao tunajua msalaba sio kitu chepesi, ni kitu kizito eh. Hatuwezi kwa nguvu zetu, mambo ni yamekaza. Tambua hili ni vita, tuko vitani. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kusonga mbele, ile njia ndio inazidi kuwa nyembamba, vita vinazidi kuwa vikali, kwa hiyo mambo yatazidi kubana zaidi eh. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu eh, sio watu walegevu, wenye nguvu, kwamba inahitajika nguvu ya ziada ili kuuteka ufalme wa mbinguni eh. Sio kukaa tu kusema kila kitu ni ruksa eh, kila kitu ni free. Hapana, lazima ujikane, lazima ujitwike msalaba wako eh. Ufalme wa giza umekaza kamba ili watu wengi wasinyakuliwe. Kwa hiyo wamekaza kamba, wamekaza, wameongeza vitu vyao, wameongeza uovu eh. Na ndio maana Roho Mtakatifu anaachilia hii neema ya kufichua vitu kwamba hiki kitu kiko hivi, unatakiwa ili uweze kuingia mbinguni lazima uachane na kitu fulani. Lakini mbaya zaidi, watakatifu wengi tumekuwa ni watu wa kuweka misalaba chini, tunataka mteremko eh. Sasa maisha ya kuingia mbinguni sio ya mteremko. Unahitaji kuingia mbinguni huko sio mteremko, unahitaji kujikana kweli kweli eh. Kule sio sehemu rahisi eh. Mpaka ushinde. Watu wanaingia wawili anaingia mtu mmoja, lakini kuzimu maelfu na maelfu. Ndipo utajua kwamba ni njia nyembamba kweli. Ambaye hataki kujikana, basi yeye ataikosa mbingu, atakosa kunyakuliwa. Haleluya! Ndugu katika Kristo, kuna watu wanahisi kwamba jinsi Mungu anavyozidi kuwatumia maybe Bwana amekataza kitu fulani lakini wao hawakitii. Roho Mtakatifu amefichua kitu fulani lakini wao hawakifatizi hivyo, wanafuata vile wanavyojua wao. Lakini Roho Mtakatifu aisha kuthibitisha, lakini yani ule ugumu wa moyo umeng'ang'ania iko kitu tamaa ya mwili wako inawaka kwa ajili ya iko kitu. Kwa hiyo unaona kigumu sana kukiacha. Sasa kutumika kwako usihisi kwamba upo katika a best line, upo katika mstari sahihi. Mungu anakutumia tu, lakini ikija unyakuo unaachwa. Haleluya! Namshukuru Roho Mtakatifu kwa muda wote ambao amekuwa nasi. Basi tuombe kwa kufunga kipindi hiki. Baba, katika jina la damu ya Yesu Kristo tunasema asante kwa Roho wako Mtakatifu, asante kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, katika jina la Yesu Kristo. Funga Bwana huu ujumbe kwa damu yako takatifu, na bongelea mwili wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen.